Suluhu Hassan amesema anawapenda sana, amesema ataendelea kuwaheshimu na kuwatunza, na naamini taifa la kesho bila nyinyi hakuna taifa. Dr. Samia amesema anajivunia nyinyi vijana kuwa wasomi na mnaojielewa ambao mmeitunza taifa lenu mpaka leo. Taifa limetulia, liko kimya, kazi zinaendelea, miradi inaendelea, vijana wasomi wanaendelea kusoma wakiwa vyuo vikuu wakiwa wametulia kimya kabisa. Anaendelea kuwasisitiza muendelee kuhubiri umoja, mshikamano na muwe wa pamoja, bila kujali itikadi zetu, bila kujali dini zetu, bila kujali rangi zetu. Amesema mrejee maandiko ya katiba yetu, inasema CCM itaendelea kuwaunganisha watu kuwa wamoja na kuwapigania usiku na mchana, waishi maisha bora na yenye afya njema muda wote. Mpigeni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ameniambia swala la boom ni swala endelevu kichwani mwake, anaendelea kutafakari na kuendelea kuwapenda zaidi. Mlimuita kipindi pale mkaenda vyuo vikuu wote pale Ikulu, mkamuomba 2100 kutoka 8500 mkasema waongezee. Dr. Samia akawaongezee kafika 10,000. Nani kama Dr. Samia? Piga makofi mengi kwa Dr. Samia. Ameniambia endeleeni kusoma, scholarship zake hazijakoma, bado zitaendelea kuwepo. Scholarship inayoitwa Mama Samia Scholarship, Samia Scholarship bado zitaendelea kutolewa. Daktari Samia ni mpenzi wa maendeleo ya vijana na watu wazima, wakulima, wafanyabiashara, na anajua taifa zuri linatengeneza wasomi kwa haraka na kuwajali wasomi. Dr. Samia ametuambia kwamba popote tunapokutana na nyinyi tuhakikishie usalama, tuhakikishie ulinzi na tuhakikishie kwamba taifa nalolijenga lina fursa nyingi ambazo nyinyi wasomi mtaenda kuzifanikisha na mtaenda kuzipokea. Nataka wahakikishie kwamba mazingira aliyoyatengeneza Tanzania leo, nyinyi mnavyoenda huko mtakuta mazingira ambayo yana urafiki mkubwa na matokeo ya uchumi wa sasa. Mpigeni makofi mengi Dr. Samia Suluhu Hassan. Amesema ataendelea kuboresha mikopo yetu. Leo ameanza mikopo ya kuanzia diploma, mikopo ya vyuo vikuu imeongezeka. Ni kwa sababu anafahamu wapo watoto wa maskini ambao leo ukiwaambia wachangie fedha wengi wangeacha shule. Ndio maana aliongeza mikopo. Asilimia kubwa sasa ya wanafunzi wanapata mikopo yao bila usumbufu. Hata nyinyi ni mashahidi, wakati anaingia watu wengi walikuwa wanalalamika kuhusu bodi ya mikopo. Leo hawalalamiki kwa sababu ameingia Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ana dhamira njema na nia njema, nia thabiti ya kuhakikisha mtoto wa mnyonge Mtanzania, mtoto wa mkulima, mtoto wa mfanyakazi wa chini, mtoto wa mfanyabiashara na mtoto wa mama ntilie, wote wanachukua keki ya taifa, wanaifaidi kwa pamoja na wanaendelea kuifaidi nchi yao. Pigieni makofi mengi na shangwe nyingi Dr. Samia Suluhu Hassan. Bado hayatoshi, haya sio makofi ya Dr. Samia. Ameniambia ataendelea kuboresha mazingira yenu ya kusomea vyuoni kama ambavyo mmeona miradi mingi inayofanyika kwenye vyuo vyenu Tanzania nzima, bila kujali itikadi zetu. Ameendelea kuboresha uhuru wa kila mtu aweze kuona taifa hili ni la kwake. Ameendelea kuhimiza zile 4R zake. Lazima tuheshimiane, lazima tuvumiliane, tustahimiliane na lazima tuwe na mapatano pale ambapo hatuelewani kwa wakati huu. Pigeni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo mmeona nafasi nyingi za vijana. Dr. Samia Suluhu Hassan amewaamini vijana. Nyinyi ni mashahidi, mawaziri wengi amewapa nafasi vijana. Mmeona wakuu wa wilaya wengi amewapa nafasi vijana, wakurugenzi wengi amewapa nafasi vijana, wakurugenzi wa mashirika mbalimbali amewapa nafasi vijana, Wakuu wa mikoa wamewapa nafasi vijana, madasi kila ngazi, watendaji, makatibu tarafa. Dr. Samia anataka taifa hili vijana waweze kulitengeneza taifa lao ambalo kesho wao ndio watakuwa viongozi wa taifa hili. Anachowaomba, tuendelee kuwa na weledi wa hali ya juu, tuendelee kuwa na uvumilivu, tuendelee kuwa na staha, tuendelee kuheshimiana, tujue taifa hili ni la wote. Amesema Tanzania kwanza, mengine baadaye. Pigeni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Hizo ndio salamu za mama yetu.
Wabeba mabegi ya watu. Hata wakati wetu sisi vijana wenzetu wakaokuwa wabeba mabegi ya watu, wengi sasa hivi hawako kwenye siasa, wameendelea kubaki kuwa madalali. Kwa hiyo niwaombe sana, na kwa sura zenu zilivyokuwa na tabasamu ninaloliona, ninayo imani kubwa mtaenda kugombea, mtaenda kukisaidia chama, lakini mwisho wa maamuzi ya wajumbe ni chama kuchukua nafasi yake. Mkakubaliane na maamuzi ya chama, msisimame na watu. Kwenye chama hiki watu huwa wanapita, lakini chama hiki huwa kinabaki. Huyu mgeni rasmi mnayemuona kwa umri ni kijana. Samahani kidogo, mgeni rasmi, hebu simama wakuone tena. Lakini nataka niwaambie, pamoja na ujana alio nao, angekuwa mbeba mabegi ya watu leo angekuwa hatoshi kuwa MNEC na kuwa mgeni rasmi hapa. Asingekubali kujisimamia na kukitetea chama hiki kwa sababu yako mambo aliamua kusimama na CCM na wala sio watu. Marafiki huyo anao wengi, lakini akasema nyinyi marafiki zangu, lakini hiki ni chama changu. Pale mtakapopata fursa huko mnakoenda, ndugu zangu wasomi, niwaombe sana mkasimame na Chama cha Mapinduzi na sio watu. Mkipata nafasi za kugombea mkagombee nyinyi, na msio wabeba mabegi wa watu, msiwe madalali, msiwe vibaraka. Niwaombe sana ndugu zangu wasomi. Mwisho kabisa ndugu zangu,
Ameongeza bumu kutoka 8500 hadi 10,000 katika mwaka wa masomo 2022 2024. Lakini pia mama ameanzisha bumu kwa vyuo vya kati, ambapo awali vyuo vya kati walikuwa hawapokei bumu, ila kwa kutambua changamoto tunazokutana nazo wanafunzi, mama akaona sisi wanafunzi wa vyuo vya kati nasi atupatie bumu. Hilo nalo tunapenda kumshukuru. Lakini pia kama ambavyo documentary imeonyesha, mama ameendelea kurekebisha na kuboresha miundombinu ya vyuo tofauti tofauti. Kama ambavyo mmeona, kuna chuo cha MUST, kuna ujenzi unaendelea pale, mabweni katika chuo cha Mzumbe, lakini pia katika vyuo vya TIA na chuo cha CBE ambacho kinaendelea kujengwa. Hivyo basi sisi kama wasomi tunapenda kumshukuru mama na kumwahidi kwamba tutaenda naye 2025, au sio vijana wenzangu? Wangapi tunamuunga mkono Dr. Samia 2025 hivi? Aone mama, aone. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, na neno la kuambia ndugu wahitimu. Neno langu mimi ni moja tu, nitarifaa kutoka kwenye Qur'an. Aya ya kwanza ambayo Mtume alishushiwa ilikuwa